Watazamaji wa MCL Digital, tupo katika hoteli ya Movenpick katika jiji la Tunisia. Hapa ndiko ambako timu ya taifa ya Tanzania imefikia na inatazamiwa kucheza na Libya kesho kutwa. Niko na mwalimu kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije. Yeye atatueleza kwanza, mwalimu, vipi? Umeisoma timu ya Libya, umewatazama, umefuatilia mechi zao na unawaonaje?
Ya tumewaangalia sana, kuna mechi nyingi before hata tucheze na Guinea. Katika maandalizi kwa tunafanya tukiandaa mechi yetu ya Guinea pia palikuwa touch kidogo ya hii mechi ya Libya, but na bahati baada ya mechi yetu na Guinea, wao walicheza Tunisia usiku. Tulifika tu hotelini nikaweka nifuatilia mechi mwanzo mpaka mwisho, tumewaona. Kwa hiyo tumeshajua wapinzani wetu wako vipi na tunaendelea tena kutafuta, kwa sababu haijaishia hapo nao, kwa sababu na result wamefanya, wamepoteza, na nadhani kuwa approach yao ya mechi itakuwa tofauti jinsi wamecheza na Tunisia.
Labda kwa haraka haraka mwalimu, labda kuna mbinu ambazo unajua huwezi ukazisema, lakini unaamini tunaweza tukategemea mambo mazuri zaidi, tukategemea mechi ngumu au tukategemea nini katika pambano hili? Kwa sababu Watanzania kuna wanaoamini sare inawatosha, kuna ambao wanaamini ushindi unawatosha. Wewe umejiwekea malengo gani?
Sisi kwanza kazi niko nafanya hivi, kitu kwanza naomba Mungu ni ili baada ya safari ndefu ya kamchoko na nini, nipate group yangu ikiwa full energy, wakiwa wamerecover kama jinsi napenda, ili wawe na nguvu kama jinsi watakuwa, kwa sababu nadhani mechi itakuwa ngumu zaidi, itakuwa ngumu zaidi ki upande gani, na imani kuwa Libya watatafuta ushindi kwa sababu hawawezi kubali kufungwa mara pili nyumbani, wataforce, watakuja full energy. Na mimi moja ya kitu ambacho huwa naamini hasa timu game za ugenini, timu wakati itatushambulia na sisi tumeandaa kushambulia zaidi. Kama watatushambulia mara pili, sisi tutaenda mara nne. Kwa hiyo nimejiandaa kuwa lazima ni push zaidi, tufikie golini kwao zaidi sana, kwa sababu away siwezi amini sana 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 kusema eti nichezee kujilinda huku, better nende kujilinda kule kwao. Kwa hiyo katika kujilinda kwangu, na pia niko na hiyo option ya kuwa naweza kufika magoli kwao, tutafutie ushindi, kwa sababu inaweza kuwa ni jambo jema kwetu, itatupa msimamo mzuri, itakuwa ni afya sana kwa timu yetu tukipata pointi tatu. Kama wengi wanaamini, hata sisi tunaamini hivyo. Tumekuja tu kwa lengo hilo hilo moja, ni kutafuta pointi tatu, ni kutafuta ushindi kwa hii mechi. Najua haiwezi kuwa rahisi na inaweza kuwa hata ya goli nyingi, kwa kufungana kwa goli nyingi, kwa sababu kwa mechi itakuwa open sana. Kwa hiyo naomba Mungu tuweze kutumia nafasi ambayo tutapata. Kwa hiyo ndiyo plan ninayo, ni plan ni hiyo hiyo, ni kutafuta ushindi, doesn't matter ugenini, tuko sawa. Tunaomba Mungu tukue tu ni full energy.
Unamtumiaje Mbwana Samatta katika pambano dhidi ya Equatorial Guinea? Akuonekana kuwa sana katika ubora wake, labda ulimpa majukumu gani au alipatia sehemu gani au alikuangusha sehemu gani au ilikuwa vipi?
Nashukuru sana, swali nzuri, kwa sababu Bwana ni kwa sasa anasaidia sana sana kikosi chetu, anasaidia sana nchi. Nikianza kwa mechi ya nyumbani, najua na nilifahamu kuwa timu zote hivi tukikutana, wakiangalia level ya Samatta, tuliona hata mechi ya Burundi, mumeona mechi ya Burundi, wanamfikiria sana, ndio mwenye wanataka kukaba sana. Kwa hiyo wakikuwa wanatumia umakini kwake, natumia hiyo nafasi ya watu wengine kuweza kuona. Nadhani mtu kama Msuva ameonekana sana, ulimuona Faridi alionekana sana, hata nchini wakati alivyoingia alikuwa free sana. Kwa sababu gani? Kipindi cha kwanza nilikuwa na target ya nikamwambia Samatta asitoke katikati. Alivyobaki katikati akasababisha mabeki wao masentafu Alikuwa anakaba na watu wawili. Sasa kubaki na watu wawili, nikamwambia Msuva afungue. Unaona kama distance ya fullback na center half mwenye anamkaba Samatta palikuwa gap kubwa sana, na mipira akasema tuipitishe pale ili Msuva akifika atakuwa peke yake, kwa ile speed yake tuitumie kutokana na kile Samatta alibaki na mpira. Na moja ya maelekezo nilikuwa nilimpa, kwa sababu sitaki kumpoteza, akipata mpira pale katikati ajaribu kutafuta free kick, ahodi kidogo, asitembee nao sana, kwa sababu wanaweza kumuumiza. Na unaona how rough walikuwa kwake. Hata penalty tulipata second half, japo refa hajakubali, walipoteza umakini kwake, kwa sababu wakimuona wanakuja full energy, anaweza kuitumia hilo kwa sababu na experience, lakini asifanye sana, asikimbie kimbie sana na mpira, kwa sababu wanaweza kumuumiza ikampoteza. That's why nasema in term of jinsi ya kucheza amenisaidia sana, amesaidia timu, anafanya wengine wacheze. Yes, najua kuna wengi walimtegemea, wanataka achukue mpira nini, afanye mambo mengi, kukimbia huku, haitakuwa afya kwetu, kwa sababu akishaumia akitoka tutakuwa na shida. Ndio kwa sio ndio anasema kuwa plani zetu ziko kwake sana kwa kufanya timu isitushambulie. Hata huku na imani kuwa akibaki juu lazima hawezi kumpa beki mmoja, wanahofia kwenye hivyo lazima awe na wawili. Sasa akiwa na wawili, kuna mtu wetu mmoja anafika na kuwa free, na katika grupu tunayo kuna watu wengi wenye akishareceive mpira kwa mguu ataonekana zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambayo tunatumia na tunasaidiwa sana, uwepo wake ni faida kwetu, na Tanzania mlijue hilo, muelewe, ndio plan tunayo. Kwanza ni ushindi, kwanza ni nchi, mambo mengine atakuja baadaye na alielewa.
Na vipi kuhusu Erasto Nyoni, unamkosa katika pambano hili na amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji wako muhimu sana kikosini. Labda umejiandaje kucheza bila Erasto na anakuwa anakupa kitu gani akiwepo, anakunyima kitu gani asipokuwepo?
Kwa kweli pengo kubwa sana kumkosa Erasto. Kwa kweli nadhani hata nimeona kwa mechi ya nyumbani Erasto normally hangepaswa kucheza hata second half. Alikuwa ameshaumia, kila nikamwomba nikamwambia kwa gisi unajisikia unaweza kupunguza majukumu sana, usikimbie sana, lakini unaweza kubaki. Akalielewa. Alifunga gap. Ni mtu ambao mtulivu, ni mtu mwenye hutamuona anatoka toka sana, na mchezaji ambayo akiwa na mpira ana ile confidence fulani ambayo inasababisha hata timu wengine kujiamini. Kwa hiyo kumkosa kwa kweli jambo ni shida, lakini pamoja na hilo tuko na group nzima, tuko na group ya wachezaji wengi wazuri, kuna vijana wengi wamecope kutokea kwake. Uwepo wake kwenye timu kwa hiyo muda tulikuwa naye, kuna wengi nawapa mfano. Unajua ukiwa unafundisha unampa, unaonyesha mchezaji mfano kwa yule ambaye wanaishi naye, alafu na character gisa anaishi. Erasto ni kiongozi, ana encourage sana vijana. Na hata last time dakika ya mwisho tunataka kusafiri, nilikuwa nilimuomba hata anaumia aje na group, kwa sababu anaendelea ku encourage, japo madaktari wakasema ni vizuri afuate program lazima afanyiwe, ndio tukamwacha. Hiyo sio na shida, tumejiandaa kutokana na hiyo pengo lake na imani kuwa na atarecover, hakuna shida.
Asante sana watazamaji wa MCL Digital, huyu ni kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije akielezea kuhusu maandalizi ya pambano letu dhidi ya Libya hapa nchini Tunisia, lakini vile vile ameelezea kilichotokea, baadhi ya matukio na mambo fulani yaliyotokea katika pambano lililopita dhidi ya Equatorial Guinea. Asante sana mwalimu.
Shukrani.
Subscribe MCL Digital.